Kilichotokea ni kwamba huyu mama alikuwa kuna nyumba hapo anaishi. Sasa ametolewa vitu vyake nje kwa sababu ya kutokulipa kodi. Ana watoto wawili. Na inavyosemekana huyu mama alikuwa ameolewa Kigoma. Alikuwa na mume wake. Sasa amekaa hapo kwa muda mrefu, ikabidi mama mwenye nyumba afanye nini? Amtoe, kwa sababu alikuwa halipi kodi. Kwa hiyo alivyotolewa vitu nje, ndio yuko hapo hapo karibia na hiyo nyumba, hajaondoka na hataki kuondoka. Kwa sababu hapo unavyomuona jua lake, mvua yake, yeye na watoto.
Mimi niliokolewa na Mungu mwaka 2017 mwezi wa 7.
Mm.
Nikatoka kule nikaja huku Kigoma.
Mm.
Nikiwa nimeolewa ndoa, mimi nikiwa mke wa pili, mwenzangu alikuwa mke mkubwa. Ndipo sauti ya Mungu ikanitoa kule nikaja. Kabla sijaja huku niliwapigia hata wazazi, nikawaelezea jambo lililonipata, mpaka ilifikia hatua nikazuiliwa kunywa maji mpaka chakula sikula.
Na hiyo sauti ya Mungu ndio ilikuzuia?
Na maana kama vile Mungu alikuwa anataka nifanyaje? Nitii. Maana yake mara ya kwanza ilikuwa saa 8:30, saa 8:35 niliposikia sauti ya Mungu inaniambia wewe ni Ebeneza, mahali wewe ni Ebeneza, wewe ni Ebeneza. Ikaimba siku hiyo, siku ya kwanza niliwahi kunyanyua mkono. Mara ya pili Mungu nikamsikia, ilikuwa saa 9:35, sauti iliyoimba itakuwaje Yesu akija mawinguni. Nikainua mikono nikasema asante Mungu kwa kuwa umefanyaje, umenikumbuka. Nilipowaambia Mungu amenikatalia hili na hili, nikaonekana kama vile akili zimefanyaje, zimenilika. Baba alikuwa amepanga hapa, ila kanisa ilikuwa nyuma ya nini? Ya nyumba.
Aha.
Kwa hiyo baba anasema mimi mwenyewe mje kujua kama baba ametolewa hapo kwa changamoto ya kodi, baada ya huyu mzee kuja kunipeleka kwa nani? Kwa balozi na kutaka kutoa vyombo nje.
Sawa. Kwamba babako ameenda wapi sasa hivi?
Alisema anateremka hivi akuniaga mimi, alimuaga huyu mama ambaye anashona hapa.
Ndio.
Anadaiwa kodi. Sasa mimi katika dini kule kutii sauti ya Mungu ndio Mungu ananiambia fanyaje? Kaa, nitajitwalia nini? Utukufu. Sasa unapowaambia wenzako wewe kile unachokisikia wewe na mwenzako anachokisikia ni tofauti. Unaambia mimi nimekaa hapa kwa jambo hili na hili, ndio maana nimeambiwa tulia, nitajitwalia utukufu.
Hapa
Tunalala hapo na watoto. Tunakula, Mungu anafanya njia, analeta chakula tunakula, ila leo mtoto alikula bobo aliyebaki usiku tayari.
ulipata wapi huko?
Kama kawaida Mungu anatumia watu wanaleta chakula tunapika, kwa kile kuendelea kutii mpaka muda huu. Na watoto jumla watano, kijijini walibaki wawili, hapa nao ambao tuko nao kwenye hii changamoto tunayopita tunao wawili.
Wana
Mmoja yuko darasa la 4, wote ni wa kiume, siku zao wa kike.
mwingine darasa ngapi?
Mwingine yuko darasa la 4, yuko anakuja.
Kaenda shule?
Anasema huku huku.
Sasa utakaje na watoto hapa nje kama hivyo usiku maradhi?
Acha niendelee kutii, maana muda mrefu nimepita katika changamoto muda mrefu mpaka kufikia muda huu, ina maana Mungu anaenda kunikumbuka. Ila tu endapo unawaambia watu naza kunja nguo kaiweke kule.
Kama
Shule wanaenda kama kawaida. Na maana dada, katika utii Mungu anataka utii.
jina yako unaitwa nani wewe?
Neema Edward Sinduini.
Ndugu zako wengine wako wapi? Wako hapa da.
Mmoja yuko Madare, mwingine Goba, mwingine Tegeta, wawili wako Tegeta.
Kuna hadi watu ambao walikuwa wamejitokeza wampe eneo akae kwa ajili ya watoto, lakini amekataa. Kwa hiyo analala hapo usiku, mchana anashinda hapo, watoto wanatokea hapo wanakwenda shule, watoto wanarudi hapo kutoka shuleni hapo hapo nje. Kila akiambiwa kwamba mama basi ondoka, basi mama tupe watoto tukae nao, anasema kwamba yeye anasikiliza agizo la Mungu. Kwa mujibu wake anasema kuna sauti anaisikia, hiyo sauti ndio inamwambia kwamba amtii Mungu. Kwa hiyo kukaa hapo sijui fanyaje, yeye mwenyewe anasema kwamba ni maagizo ambayo amepata kufanya nini, ya kumtii Mungu. Sasa kuna mwanaharakati ambaye pia ni jirani wa eneo hilo, ambaye yeye ndo alonipigia simu na akasema amepata taarifa kutoka kwa wananchi wa eneo hilo, anaelezea jinsi hali ilivyo.
Kwa majina naitwa Mwanamkuu Gervas, ni mwanaharakati ninayepinga ukatili wa wanawake na watoto. Nimepata taarifa kutoka kwa Wasamaria wema kwamba kuna mama babake ameondoka hapa wakiwa wanadaiwa fedha nyingi za kodi ya nyumba. Kwa hiyo mwenye nyumba amevumilia, ikafikia mahali mwenye nyumba naye akashindwa, akaamua kuita vyombo husika, akamtolea huyu mama vyombo nje. Kwa hiyo mama analala nje na watoto wadogo. Nimefika hapa, nimejaribu kuzungumza naye kwamba Kwanza kisheria ni kosa, anafanya vitendo vya ukatili. Kumlaza mtoto nje ni ukatili pia. Nikamwambia mama, unachokifanya unafahamu ni kosa? Akaniambia ametumwa na Mungu. Nikamwambia Mungu amekutuma wewe, kama Mungu amekutumia wewe, anakutumia wewe na amekwambia wewe ndio ukae nje, ulale nje. Lakini Mungu amekwambia pia uwalaze watoto nje. Akasema nitalala na familia yangu. Kiukweli mama huyu mimi nahisi anachangamoto pia. Mbali na utumishi wanaosema, ningependa labda washauri wanaoshauri watu kisaikolojia wangeweza kukaa na huyu mama waathiri kwa namna moja au nyingine. Lakini pia kama ni mtumishi, mimi siwezi kupingana na neno la Mungu, lakini watoto wanatakiwa baki sehemu salama. Tuna wachungaji wengi sana ambao tunawaona, lakini wana majumba tena ana fensi na wengine wana ulinzi kabisa kwenye nyumba zao. Hawalali nje kama anavyolala na kuhatarisha maisha yake pamoja na watoto wake. Mama tu mimi ni muombe atumie hekima na busara. Mungu ni wa kwetu wote, watoto watafutiwe sehemu walale, waishi sehemu nzuri. Na kuna mtu amejitokeza, ni mtumishi wa Mungu, amempa chumba, lakini mama amekataa kuondoka eneo hili, amesema haondoki hapa. Anasema haondoki kwenye eneo hili. Sasa pia inahatarisha usalama wa kwake yeye na mwenye eneo, hatujui anamchukulia vipi huyu mama, kwa sababu amemtolea vyombo kisheria kama wanavyosema wenyewe, amekuja na viongozi na muda amekaa muda mrefu sana bila kulipa kodi. Akikwambia ni mwaka gani ameanza kuishi kwenye nyumba bila kulipa kodi, hata kama ingekuwa ni wewe mwenye nyumba, ingefikia mahali ungechoka, ungemtolea vyombo nje. Kwa hiyo mama kinachotakiwa atumie hekima na busara. Kule alikopewa chumba pia kuna watu, kuna maisha pia, na Mungu pia yupo kule. Aweze kwenda kuwastiri hao watoto waweze kukaa kule alikoambiwa akae. Na kuhusu swala la biashara, nimemwambia kwamba labda ungesaidiwa biashara, anasema hawezi kufanya biashara yote, anataka kumtumikia Mungu. Sasa kuna changamoto pia, watoto wanaweza wakakosa chakula, watoto wanaweza wakakosa mahitaji ya shule. Kama hivi ananiambia mtoto wake anasoma, alienda kumuona mwalimu kumuelezea changamoto za mtoto, lakini mwalimu hakumuelewa. Ni kwamba watoto wanahitaji mahitaji mbalimbali, na mama anakuambia ni mtumishi wa Mungu, kaitwa na Mungu, anatakiwa amtumikie Mungu. Wote tunamtumikia Mungu na wote tunamwamini Mungu, lakini wangapi watumishi wakubwa wanafanya huduma ya Mungu na wanalala ndani? Namwambia mama, kama kweli Mwenyezi Mungu amekutumia wewe kufanya kazi yake, basi lala ndani, toa huduma, maliza, kalale ndani na watoto, watoto walale sehemu salama. Na kwa mujibu wa maelezo ya majirani wanasema kwamba kuna siku mvua ilinyesha, majirani wakatoka wachukua watoto wape hifadhi walale, alikataa, akalala na watoto nje. Maana nimejaribu pia kuwasiliana na jeshi la polisi, lakini wamenishauri pia kwamba labda mama ana matatizo ya akili, apelekwe hospitali. Tufanye jitihada tumpeleke hospitali.
Na huyo mama hataki kweli kweli, kwa sababu hata swala la ndugu zake kuja kumfuata, mfano kumwambia ndugu zako waje wakufuata, anasema waje wanifuate wanipeleke wapi? Anasema msaada wa ndugu una mwisho, lakini anaamini kwamba msaada wa Mungu hauna mwisho. Kwa hiyo inabidi amtii Mungu kwa kuendelea kukaa hapo. Sasa watu hawajamkataza, ila kwa haraka haraka ukimsikiliza huyu mama unajua tu ana changamoto, ana tatizo kwenye afya yake ya akili, na ndio maana anayafanya yote haya anavyoyafanya. Na nia na madhumuni hasa ya kuchukua hiki kipindi ni kuweza huyu mama aweze kusaidiwa, na hasa watoto, kwa sababu watoto wanamfuatia mama yao kama hivyo wanavyosema kwamba eti na wao wanamtii Mungu, mama kawaambia wamtii Mungu.
Kuna ndugu zake wanatusikia popote walipo, hapa ndugu yao walipo ni mazingira hatarishi, kwa sababu wewe tu mtu mzima kukaa nje mpaka saa 6 saa 7 ni mtihani kama hauna jambo lolote ambalo unalifanya, lakini anakaa mpaka asubuhi hapa na watoto jamani. Upepo wote unavyopuliza huku kwetu, nyumba kama mnavyoona ziko mbalimbali, kuna baridi kweli kweli. Anawalaza watoto hapa, atawasababishia watoto wapate maradhi. Majirani wanasema wamejitahidi kadri wanavyoweza, lakini mama hataki.
Kwa hata godoro lake hawezi kutandika hapa
Hatandiki godoro, anatandika mkeka. Watoto si hapa, atasema wanalala kwenye mkeka. Majirani wamejitahidi mpaka wamechoka, wanasema jamani, sisi tumechoka, na wapo watazungumza kama watapenda kuzungumza. Mimi niwaombe pia tu wenzetu wa haki za binadamu ambao tunafanya nao kazi, waliangalia hili swala kwa karibu kabisa, waweze kuwasaidia watoto. Afisa ustawi wa jamii popote walipo waweze kuwachukua watoto. Kama mama anaendelea kung'ang'ania kukaa hapa, basi watoto wahifadhiwe sehemu salama. Ustawi wa jamii upo kwa ajili ya watoto hawa. Sisi tutatoa ushirikiano, watoto wapelekwe ustawi wa jamii. Na mwenye nyumba pia nimshukuru kwa sababu amekuwa mstaarabu. Mtu amekuwa anang'ang'ania hapo hapo, anasema mimi sitoki, miaka yote lipa kodi silipi na sitoki. Kwa hiyo hebu tuwe wastaarabu mama, kwa ili tumrudie Mungu, tuwe wastaarabu, tuangalie na watoto wetu hawa. Hawa watoto ni taifa la baadaye.
Tuangalie watoto wetu kwamba tunavyowalaza nje, mtoto mdogo kama yule analalamika.
Mimi mama sijaongea hayo yote. Hayo ilikuwa katika
Upeleke kwenye naniliu.
Si amesema hapa jamani, dada amenunua.
kukusimulia jinsi nilivyotoka kule. Inatakiwa Mungu tumtii. Unavyosikia habari ya kutii, nyinyi wote mnaingia msikitini kwa habari ya imani.
Ni kweli.
Hamna mtu aliyemuona huyo Mungu.
Lakini sasa utakaje hapa na watoto? Kumbe chumba ushatafutiwa.
Mungu atatimiza kusudi lake.
Hataki.
Basi haribu mimi, Mungu anatimiza kusudi lake.
Mtihani haribu, anasema haribu, akaondoka hapa na watoto.
Mimi sio redio ya kusikia mtu dada anaongea. Redio unapoiweka hapa, mtu yuko kule TBC, unamuona huko. Jibu haumuoni. Mimi ni nani huyu anayeongea maandiko ya Mungu? Ni nani mimi kila wakati anipigia makelele?
Mungu sio unamuomba, lakini ukakae kwenye ndani sehemu iliyotulia dada, sio
Mimi ndo
Unaambiwa
hapa.
nimemwambia hivyo.
ombea hili, unaambiwa ombea hili, ombea Tanzania, ombea amani ya Tanzania, ombea jeshi la Tanzania.
Eti majirani jamani, hebu na nyie semeni majirani.
Mimi ni nani huyu mtu anayeongea ndani yangu?
Ilikuwaje siku anatolewa?
Mi sikuwepo, nilikuwa kazini.
Na kwa sasa hivi anavyoishi hapa, anakuwa inakuwaje sasa mnavyoishi naye hapa nje?
Anapika hapa, anatandika hapa, analala na watoto. Anasema kusudi la Mungu likitimia atatuonyesha kwa kwenda.
Haijawahi kutokea siku labda mvua?
Ilishawahi kutokea napo pia alilala nje na watoto. Tulipotoka kumwambia atupatie watoto tulale nao ndani, alikataa. Kwa kweli tunashindwa hata kuelewa. Hatujui ni nini, kama ni mgonjwa, kama ni Mungu, kama anavyosema hatujui, Mungu ndiye anaye.
Kwa hiyo anaonekana kabisa kwamba mama anahitaji msaada. Anahitaji msaada ili hao watoto kama vipi, kama ndugu wa karibu wapo wawachukue watoto wakae nao, au kama vipi serikali ije wachukue watoto, ikiwezekana hata wapeleke kwenye makao ili watoto wakakae salama kuliko watoto kuendelea kulala hapo nje. Siku kama hivi Dar es Salaam mvua imenyesha jana, leo asubuhi mvua imenyesha. Kwa hiyo watoto kukaa hapo kunyeshewa na mvua sio sawa. Na hata kama akiwa ananyeshewa na mvua hapo, jirani atoke tu aseme basi mama, hao watoto waingie ndani au ingieni ndani basi, kama wewe hutaki leta watoto waingie ndani, hataki. Anataka watoto wakae naye hapo hapo aendelee kunyeshewa. Changamoto ndio inapofanya nini, ndio inapotokea.
Hata watoto Mungu alikataa. Viwana wa Israeli walifanyaje? Walipita na watoto walikuwa wanapelekwa hapa, wanaenda hapa, wanaenda hapa. Ina maana haya yote ninayowaambia sio kwa akili yangu. Unafuata vile Mungu anavyofanyaje, anavyotaka. Baba alihangaika sana. Piga kijijini kwa baba yao, nenda kwa ndugu. Nikamwambia baba, Mungu hataki hivyo. Akishakwambia ni tii, ni tii. Utasikiliza ndugu, ndugu utakufa na sehemu ya kukuweka au na sehemu ya kukuweka. Inatakiwa kufanyaje? Utii Mungu. Wanawachukua na wapeleka wapi? Kwani tangu wapita kwenye changamoto ni lini? We, nani kakudanganya hivi? Wala hamna cha kuzilika, hata ukilala ndani unazuliwa. Dada, mtii Mungu. Wewe mwenyewe unaenda msikitini pale, na maana mnapopewa sheria mnatakiwa msikilize.
Kama ndugu zake wapo na wanaona, waje kumchukua udada au waje kuchukua watoto, kwa sababu watoto wanateseka hata pasipo sababu. Waje kuchukua watoto, watoto waendelee kusoma, huyu ndugu yao wamchukue wakamtibie, wampeleke hospitali akapatiwe matibabu ili aweze kuwa sawa, kwa sababu vitu anavyoviongea havina uwiano kabisa. Hiyo redio anaoisikia yeye anaisikia peke yake, na hivyo vitu ambavyo anaambiwa yeye peke yake, na ukiangalia sio vitu vya kawaida. Kwa hivyo vitu anavisikia tu yeye kwa sababu ana tatizo kwenye akili yake. Kikubwa tu usiache kutembelea katika YouTube channel yangu na usiache kusubscribe.
Karibu tena kwenye kipindi cha leo ambapo tunagusa tu mwendelezo wa masomo mbalimbali. Kikubwa ni kwamba kwa miaka sasa karibu 10 na kidogo, Foreplan International imekuwa ni msaada mkubwa kwenye kutatua changamoto mbalimbali za kimaradhi na hasa maradhi yasiyoambukiza. Jamii kubwa ya Watanzania ilipata na imeendelea kupata msaada kupitia Foreplan International, kupitia virutubisho tiba vya kiasili, ambapo watu wengi waliokuwa na changamoto za mambo ya uzazi wamefanikiwa. Watu ambao kupata ujauzito ilikuwa ni tatizo, wengi wameweza kupata ujauzito. Wale ambao kupata ujauzito unaharibika, wengi wamepata msaada. Wanaume ambao walikuwa na mapungufu ya nguvu za kiume wameweza kuwa wanasaidiwa. Wanaume ambao mbegu zao za uzazi zilionekana kuwa ni kidogo wameweza kupata msaada. Kubwa ni nini? Foreplan International ni taasisi ambayo imejikita kwenye tafiti. Tunafanya tafiti na kuvumbua kila siku iitwayo leo. Tunafuatilia mimea, tunafuatilia taarifa mbalimbali za kiulimwengu na kuvumbua mimea ya kiasili ambayo ina sifa za kimatibabu. Bahati nzuri hapa Tanzania kuna mimea mingi ambayo inashabihiana na nchi za kimagharibi, nchi zingine za Asia, ambapo bahati nzuri kule imeshafanyiwa tafiti.
Ndio maana leo hii sasa Mtanzania ambaye una tatizo linalohusu mfumo wa uzazi au dalili zake, kwa mfano umekaa zaidi ya mwaka mzima kwenye ndoa hujapata ujauzito, ni kushauri uje ututembelee. Unapata ujauzito lakini unaharibika, ni kushauri uje utuone. Ikiwa una matatizo ya hedhi, labda unapata siku zako kwa tarehe tofauti tofauti, ni kushauri uje ututembelee. Ikiwa unapata maumivu makali sana wakati wa siku zako za hedhi, nawe pia unastahili upate msaada. Wewe dada ambaye una maambukizi fungus, UTI sugu na mengine kama hayo, ni kushauri utafute ufumbuzi, na ufumbuzi unaweza kuupata ukija Foreplan International. Ofisi zetu ziko Ubungo Plaza ghorofa ya pili, lakini pia tuna tawi lingine Mwanza, Pamba Road, mkabala kabisa na benki ya NMB, na tawi letu lingine liko Zanzibar, Michenzani, ndani ya jengo la Sheikh Thabit Kombo, inatazamana na Michenzani Mall. Lakini kwa sasa tuna branch nyingine Dodoma, pale pale Chako ni Chako, na branch nyingine iko Mbeya ndani ya soko jipya la Mwanjelwa. Lakini kwa wale ambao mko mikoa mingine, mnaweza kutupigia kwa namba ambazo mtaziona hapa chini. Kwa namba hizo, bahati nzuri ni kwamba tunaweza kuwasikiliza, tukawashauri na mkatumiwa virutubisho popote pale mlipo nchini Tanzania. Mimi ni JJ Mwaka, hadi wakati mwingine, bye bye.